Yanga. Wewe mtu mtata sana wewe.
Ya. Mimi si mtata bwana. Kwa nini?
Unamsumbua hadi semaji bwana.
Mi kiboko ya Ahmedally. Kiboko yake ananiogopa, akiniona tu anakosa amani. Na sio Ahmedally, wana Simba wote. Kwa nini? Kwa sababu napenda kuzungumzia pointi, napenda kuzungumzia uhalisia.
Nasikia mnataka pointi 3 bila kumkaba Mpanzu bwana anasema.
Sio, angekuwa anahitaji tumkabe Mpanzu angeleta timu tarehe 8. Kikanuni, kitaratibu tarehe 8 ilikuwa siku ya kucheza Simba na Yanga. Lakini wao wameshindwa kuleta timu na kuwakiamua kushirikiana na TFF na bodi ya ligi wakituzuga wa Tanzania kwamba eti ni Simba tu ndio wamefanya maamuzi yale. Bodi ya ligi na TFF wote wanahusika. Nakwambia mimi, Simba anasema sichezi mechi saa 8 za usiku. Taarifa kamtumia nani?
Wanasema chanzo ni nyinyi kuwakataza kufanya mazoezi.
Simba kamtumia nani taarifa? Anasema saa 8 za usiku sichezi mechi. Asubuhi saa 2 TFF anasema mechi ipo. Saa 8 TFF anasema mechi tumeahirisha. Yanga hana taarifa yoyote. Wewe huoni kama kuna mipango? Waliozuia wasiingie uwanjani ni bodi ya ligi ambaye alikuwa ni nani? Meneja wa uwanja ndio alizuia wasiingie uwanjani. Maelekezo katoa kwa nani? Ile ilikuwa ni mpango mkakati umesukwa na TFF, bodi ya ligi pamoja na Simba kutafuta sababu isichezwe mechi ya tarehe 8.
Unaamini walikuwa wanawakimbia?
Obvious, it obvious. Walikuwa yani Simba walikuwa wanatukimbia na pia bodi ya ligi pamoja na TFF walikuwa wanamkimbiza Simba. Yani Simba ilikuwa inatukimbia na bodi ya ligi na TFF walikuwa wanamkimbiza Simba kwa sababu wana maslahi naye.
Baraka wanasema nyinyi si mna kikosi kipana
Tuna kikosi kipana sana sana tena sana, lakini kinacheza kwa kufuata kanuni na taratibu.
na ni bora. Sasa kama mna kikosi kipana, kwa nini msiamue tu mlete derby ipigwe pale?
Mpira hauchezwi hivyo shehe, mpira una sheria, taratibu na kanuni zake inabidi zifuatwe. Kisa na kikosi kipana basi tukacheza hata Nondo Cup, tuna kikosi kipana. Mbona tunabaki kwenye ligi kuu? Ukija kitaratibu, kisheria na kanuni tutacheza na wewe, lakini ukileta magumashi sisi yani kama usela, sisi ni wasela zaidi yao.
Kama mnataka sheria na kanuni zitumike, wanasema nyinyi mtakiwa kushushwa daraja kuanzia 2021 ya kugomea mchezo wa derby.
Kwa kanuni gani? Sisi tuligomea mchezo wa derby? Hapana. Tatizo mnashindwa kuongea vitu kwa fact na hoja. Sawa, mechi ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 11.
Imeahirishwa ndani ya muda gani? Kikanuni ipo sawa? Haipo sawa, ajibu haipo sawa. Kwa Yanga alikuwa na mandatory zote za kuahirisha mechi. Kwa hiyo usiseme kwamba alikuwa eti ameamua kukimbia. Hapana. Mimi nilikuwa kikanuni nipo sahihi, na ndio maana TFF wakakaa kimya kwa sababu walikuwa wanajua nipo sahihi kikanuni na kitaratibu za soka. Lakini je, tuje kwenye swala la ndugu zetu. Mechi hawajafanya training, sawa, tunakubali. Walitoa taarifa? Hawakutoa. Bodi ya ligi wenyewe wakishirikisha kwamba hawajatoa taarifa. It's okay. Haujafanya training ni sawa, unaweza ikawa sababu ya wewe kutokucheza mechi. Swali tunauliza, tupe kanuni na mwongozo gani unasema kwamba usipofanya training siku moja kabla ya mechi basi una uwezo wa kuahirisha mechi. Tena sio kuahirisha, kugomea, maana kumetokea vitu viwili. Ndio maana Yanga tutaki kufumba macho. Simba kagomea mechi na TFF kaahirisha mechi ambazo kikanuni zote hazipo sawa.
Jana umemsikia mwingine anasema kwa jambo hili kama likiwashinda wao watahusisha viongozi wa serikali. Ikitokea sasa viongozi wa serikali wakatoa maamuzi ya busara tu bana, pataneni mkacheze mechi, kweli waliwakosea, mko tayari?
Serikali yetu ni serikali ambayo inajitambua sana chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Wanajua kwamba mpira hauingiliane na serikali. Wanalifahamu hilo. Sawa? Na serikali hii haipo kwa ajili ya kutetea upumbavu. Waliofanya TFF na bodi ya ligi ni upumbavu. Serikali haitakuwa tayari kutetea upumbavu. Si umeelewa? Sana sana serikali itabidi itoe onyo kali kwa TFF na bodi ya ligi, ikiwezekana waikingue. Mbona lipo wazi, kuna kila sababu ya bodi ya ligi na TFF kujiuzulu. Ngoja nikupe sababu. Mwenyekiti ya bodi ya ligi ni kiongozi wa klabu gani?
Alikuwa mwenyekiti wa mwenyekiti wa
Alikuwa? Je, kwa kigezo hiko inastahili kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi? Karia anaviona anavifumbia macho. Sawa? Karia juzi anaongea anasema mimi nilikuwa naipendelea Young Africans, nimeibeba sana Young Africans kwenye uongozi wangu. Kiuhalisia it's not true, sisi ndio tumembeba yeye. Je, kiongozi wa soka ambaye ana manage vilabu vyote na anatakiwa awe anatenda haki, waziwazi anatoa kauli hiyo, yupo sawa yupo sawa? Wana Yanga wakisema bodi ya ligi pamoja na TFF mjiuzuru, wanamaanisha, si umeelewa? Wanaonesha waziwazi wamekosa weledi wa kuongoza ligi kwa kufuata kanuni na taratibu, wanataka kutumia busara na siasa, si umeelewa? Busara na siasa ambazo wanazileta, kwa nini ziwe za upande mmoja? Tunaishuhudia mara kibao kadha wa kadha ya Simba Sports Club ikiwa ina favor sana na TFF. Wanajipangia mechi siku wanazotaka wao, kuahirisha mechi ni kawaida kwao, tumeshuhudia mara kibao. Sawa?
Watu waliumwa tumbo 2021 wakaahirisha mechi. Tumeshuhudia juzi mechi ya wapi ile, wametoka kucheza kimataifa wanakuja wasema wamechoka hawajacheza mechi, wameahirishiwa. Lakini Yanga tulicheza ndani ya siku 10 tulicheza mechi 4. Si umeelewa? Hayo yote yalitokea ndani ya siku 10, Yanga tulicheza mechi 4. Lakini sisi hatuahirishiwi. Tukitoka mechi tunapewa mechi, lakini tunacheza. Mbona sisi hatuahirishiwi? Maana yake nini? Bodi ya ligi imeamua kuikandamiza Yanga na kuibeba Simba Sports Club. Sasa sisi hatupo tayari na iko. Sisi sio watoto wa kambo. Wanachotufanya wanatutiti kama watoto wa kambo, wakati nchi ya kwetu na sisi ndio wenye nchi. Karia na bodi ya ligi wamegeuka baba na mama wa kambo kwa Young Africans. Wanatutesa, wanatunyanyasa.
Lakini msimu huu mmekuwa malalamiko mengi sana, sio dalili ya kushindwa hiyo?
Ni mawazi, niko wazi kabisa malalamiko ambayo yamekithiri. Hakuna watu waliokuwa wanaongoza kutupoza jazba za viongozi na jazba za sisi wazungumzaji wa Yanga na washabiki wa Yanga kama wazee wetu. Lakini inafika muda mpaka wazee wenyewe wameshindwa, wamechoka. Si umeelewa? Na wao wanatoka hadharani kusema wamechoshwa na uongozi wa TFF na bodi ya ligi. Akati wao ndo walikuwa namba moja kutuzuia sisi, kutuambia vijana tulieni, huu ndo mpira unahitaji hekima, unahitaji busara, mpira huu unahitaji moyo wa uvumilivu. Lakini mwisho wa siku hata wao wameshindwa. Maana yake nini? TFF wamekuwa na madudu mingi sana pamoja na bodi ya ligi. Sasa kuliko kubaki kuinyoshea mikono Yanga, kuinyoshea vidole Young Africans, wajitathmini wao kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzako. Angalia boriti iliyokuwa kwenye jicho lako TFF. Mna madudu mengi sana yanayowafanya kila sababu nyinyi kujiuzulu au kubadilisha huo uongozi wenu. Kwa sababu tukiacha haya yataendelea. Watu wanakalia viti, wamelewa madaraka. Viti mmevikalia kana kwamba kama ile TFF na bodi ya ligi sasa ni ya kwenu. Mmejazana kule.
Sasa hii ligi itaishije msimu huu kama mchezi mchezo?
Yaani wanavyotaka wao iishe fresh tu. Sisi kikubwa hatupeleki timu, hatuchezi mechi, sijui umenielewa? Sisi hatuchezi mechi, hatupeleki timu. Na hii tunasema sisi washabiki, sawa, wanachama wa Young Africans, sijui umenielewa? Kwa hiyo wakiamua kufanya wanachofanya wao wafanye kama wana uwezo.
Tamko lenu ni lile lile kwamba hamchezi mchezo wa Kariakoo Derby. Mnawaogopa wapinzani wenu?
Kwanza ukisema Yanga wanaiogopa Simba unaivunjia heshima Yanga. Kwa sababu Yanga na Simba, Simba kama mwembe wa shule. Unajua mwembe wa shule? Simba mwembe wa shule maana ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa mwembe ukiwa shuleni. Ndio sawa na Simba na Yanga. Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba.
Mko tayari?
Kufungwa na madereva bodaboda sio Simba.
Kwa nini sio Simba?
Simba si ni akademi yetu.
Yaani kiaje akademi yenu wakati wao ni Simba?
Hata ukienda pale Hispania, Barcelona ana akademi yake ambaye mchezaji akishakuwa anaenda kucheza timu kubwa. Ndio kama hapo unavyoona Simba na Yanga. Simba ni akademi ya Yanga. Kwa hiyo hata Yanga anaangalia sasa kuna mchezaji gani anahitajika kwenda kucheza. Yanga anakuja.
Na ndio sababu ya kutokwenda kucheza dabi hiyo.
Dabi haichezwi kwa sababu kitu kimoja, shirikisho limekuwa linakurupuka. Hii inabidi tukae tuambiane ukweli, tusiogopane. Ushaelewa? Shirikisho linakurupuka. Na ukitaka kujua kama shirikisho linakurupuka, kila siku wanatoka huyu anaongea, huyu anaongea, anaongea. Hawajui mpaka leo wanaongea nini. Hiyo ndio shida ya shirikisho. Kwa sababu dabi imeenda kuvunjwa pasipo na sababu yoyote. Na hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inaruhusu dabi kwenda kuvunjika.
Mlishiwazuia watu kutokufanya mazoezi.
Kazuiwa Simba kufanya mazoezi. Mimi nakubali. Mimi hapa nakubali Yanga wamewazuia Simba kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama amezuiliwa mabausa Yanga wamewazuia Simba kufanya mazoezi, kwa hiyo ndio dabi inavunjika.
Kwa wachezaji hawajafanya mazoezi.
Timu hazijawahi kuzuiliwa kukosa kufanya mazoezi hapo asubuhi pili mechi ikachezwa. Kanuni zipo za shirikisho ambazo wamezitengeneza wenyewe. Dabi ingechezwa hapo, kutoka hapo Yanga ingepewa adhabu. Sipo tena msafara unasema kuna milioni 5 mpaka milioni 6 adhabu ya kupewa. Sasa je, waliendaje kuvunja mechi? Hapo ndio kuna shida la shirikisho.
Na mnataka viongozi wajiuzuru nyinyi.
Viongozi wajiuzuru kwa sababu mpaka leo viongozi wa shirikisho hakuna wanachokiongea.
Viongozi Wenu wako sawa mnaulizwa?
Kiongozi, sisi viongozi wetu wapo sawa, na ndio maana unaona viongozi wa Yanga tokea kuongea mara moja mpaka leo hakuna kiongozi wa Yanga unamsikia anaongea. Ndio nataka kujua viongozi wapo sawa. Viongozi wasiokuwa sawa utawaona wanapenda kuongea mipasho.
Kiaje mipasho tena sasa?
Sasa hujamuona rais wa shirikisho anaenda kuongea mipasho, inakuwa kama katoka kucheza baikoko anakuja kuongea. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea rais wa shirikisho, ulikuwa unaona kabisa rais katoka kucheza baikoko.
Kwa hayo tena.
Sahihi kabisa, usiogope. Wewe hii kaiposti. Wewe usiogope.
Lakini si alikuwa anaeleza kile ambacho kimetokea kwa mtazamo wake.
Akaeleza nini? Kaeleza nini?
Kwamba wanaotaka viongozi wajiuzuru wako nyewe wa kwenu wako sawa.
Sisi viongozi wetu sisi, na kurudia tena, wapo sawa. Viongozi wetu sisi walichotuambia kipindi wanagombea ndicho wanachokifanya. Sasa kama yeye anaona viongozi wetu sisi hawapo sawa, hatoke aje kuongea. Sisi tunazungumza madhaifu ya bodi ya ligi, sisi tunayaongea. Bodi ya ligi asubuhi ya mechi walisimama akaongea mechi ipo, na akachukua wasimamizi. Baadhi ya mechi walienda, kama ulikuwa unaona mashabiki wanaingia uwanjani kwa sababu wao tayari washapeleka watu wa kusimamia nini mechi. Saa 8 wanaenda kuvunja mechi pasipo na sababu yoyote. Ndio maana tunakwambiaje viongozi wa ligi wana shida, na ndio maana tuna mashaka nao.
Ikitokea viongozi wa bodi ya ligi mnaotaka waondoke wakaondoka madarakani kama nyinyi ambapo mnataka, mko tayari kwenda kucheza?
Mechi imeisha. Sasa hii tunaenda kucheza kwa kanuni gani?
Si mnataka viongozi waondoke ambao wameharibu huo mchezo.
Wakishaondoka wakishakuja, hao wanaokuja watafuata kanuni. Sisi hapa tunacholilia sio hao waondoke tucheze mechi uje. Sisi tunacholilia hao waondoke na kanuni ifuatwe. Kama Yanga ishushwe daraja ishuke. Kama Simba ishushwe daraja ishushwe.
Lakini wanasema kwa kama ingekuwa wanaamua kufuata kanuni kuanzia 2021 nyinyi ndio mngekuwa mmeshashuka daraja sasa.
2021 sisi tusingeshuka daraja. Kwa sababu hatujakosea sisi. Hakuna mechi inaenda kuahirishwa ndani ya masaa 3 au 5. Mechi inaahirishwa ndani ya masaa 24. Na kama sisi tulikosea, kwa nini sisi tushushe? Yanga isha katika uongozi wa Karia, Yanga inaongoza kuonewa. Hii tusikie kufichana, katika uongozi wa Karia, Yanga inaongoza kuonewa.
Rais Karia anasema nyinyi mmefaidika sana kwenye uongozi wake.
Tumefaidika na nini? Katusaidia kitu gani?
Na nyinyi hamuoni
Atoke mbele za watu waseme katusaidia nini?
nyinyi hamuoni
Mimi sijawahi kuona kama katusaidia, bali anatukandamiza. Na ikifikia hatua tutaongea mengi hadi ya chini anayofanya yeye. Itafika muda tutaongea. Sisi tunajua kama viongozi wa bodi ya ligi hii walikuwa Dubai. Sisi tunajua.
mapumziko.
Mapumziko ndio kwa mwindi mapumziko. So ameenda kuchukua fungu ndio maana amerudi anatoa penalti za ovyo ovyo. Kwa hiyo hili hapa hili hatutaogopa kuongea. Huyo huyo mwenyekiti wa bodi ya ligi sasa hivi anasimama pale kama nani? Hii nayo tukae na nyinyi waandishi wa habari ili mliongee, msiogope. Kwa sababu bodi ya ligi viongozi wanaenda watoke kwenye vilabu. Leo hii mwenyekiti wa bodi ya ligi anatoka kwenye klabu gani? Kwa sababu Kosi hayupo sasa hivi. Sasa hivi Kosi hayupo. Kwa hiyo maana yake Mguto kukaa pale ni batili.
Na yote ni baada ya kuahirishwa dabi.
Hii batili sio kuahirishwa, hii ni batili. Maana yake unaongoza, sisi tunaongozwa na wauni. Kwa sababu ana timu gani? Si muuni tu katoka kwa kuongoza. Hana, ndio maana tukwambia pale kuna shida. Inakuwa kama watu wanaitana tu, wakishacheza baikoko wanaitana ndio chukue uongozi. Uongozi ufanywe hivyo.
Kwa msimamo wenu mpaka mwisho ni huu.
Sisi hatuchezi. Na kama wanataka kutushusha daraja, watushushe daraja. Na kauli hizi tunazoongea sisi, tunaongea wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Hajaongea kiongozi wa Yanga yoyote. Wasitafute vigezo vya kwenda kuwafungia viongozi wetu. Watufungie sisi. Kwa sababu sisi ndio wenye timu ujue. Sisi tunaongea ndio wenye timu. Kama wanaweza watushushe daraja. Sisi tupo tayari.
Makao makuu ya club.
Yes.
Bado mnaendelea kutia mgomo wa kucheza Kariakoo Derby. Mnaogopa Simba au?
Hatuwezi kuogopa watoto wadogo kama wale. Sisi tunachosema kwamba kwanza mimi naitwa Esther, ni kiongozi wa tawi la Tabata.
Yanga inajielewa. Yanga ni timu makini sana. Na tunataka kuambia uongozi wa bodi ya ligi wanatakiwa wajiuzuru kwa sababu wameshindwa kufanya kile ambacho wametumwa kufanya na Watanzania kuhusu mpira. Kwanza, huwezi kuahirisha mpira masaa mawili kabla ya mechi kuanza. Mpira umeahirishwa saa 6 mchana. Mpira umeahirishwa saa 6 kama bado masaa mawili hivi mpira kuanza. Hiyo sio sheria na sio haki. Hilo la kwanza. La pili, TFF waliangalia maslahi ya Simba na Yanga tu, hawakuangalia hasara ya watu ambao wametoka mikoani, hasara ya watu wanafika uwanjani, hasara ya watu ambao wamenunua bidhaa zao, wajasiriamali wadogo wadogo kuja kufanya biashara siku ya mechi. Hawakuliangalia hilo. Yaani wale waliangalia wao kama wao tu. Kuahirishwa kwa ile mechi ya siku ya wanawake dunia, ya siku ya wanawake tarehe 8 imeathiri watu wengi sana. Imetuathiri sisi washabiki, imetuathiri wajasiriamali, imeathiri na Yanga Afrika.
Na mnataka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu, TFF wanawauliza viongozi wenu wako sawa kama yani mnataka
Viongozi wetu wako sawa, ndio maana hapo, yaani viongozi wetu wako makini sana. Na ndio maana hamna kiongozi hata mmoja ambaye ameongea lolote mpaka sasa hivi. Sisi ni wanachama, tumeamua kuongea na tumeamua kutetea Yanga Afrika kwa uonevu ambao unafanywa na TFF. Na wanataka viongozi wetu waongee ili wawafungie. Sisi viongozi wetu hawezi kufungiwa, viongozi wetu wako makini sana. Mwenyekiti wetu yuko vizuri na ataendelea kuwa vizuri na ataiongoza Yanga inyooke inapotakiwa kufika.
ikitokea sasa viongozi wa bodi ya ligi wamejiuzulu kama mnavyotaka nyinyi, mko tayari kwenda kucheza mchezo mwingine ikiwa unapangiwa tarehe?
Na sisi hatuko tayari kucheza. Hata akijiuzuru sasa hivi hatuchezi. Hatutocheza kabisa kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya ligi alikuwa mwenyekiti wa Coast. Hakuchaguliwa. Kama unakumbuka Clement Sanga alikuwa makamu mwenyekiti wa Yanga. Alipojiuzuru tu TFF alimtoa pale. Kwa nini? Sio kiongozi wa klabu. Hastahili kuwa hapa. Na yeye Mguto alikuwa anatakiwa ajiuzuru. Au TFF imuondoe, imweke hata mwenyekiti wa Azam ashike nafasi ya mwenyekiti ya bodi ya ligi pale. Lakini ameshindwa kufanya hicho, TFF ameshindwa kufanya hicho kitu mpaka sasa hivi.
Mzee Mguto kwenye interview ya jana anasema kwamba nyinyi mnataka kanuni zitumike ambazo kama ikifuatwa kanuni itakuwa ni mbaya zaidi kwa sababu kuna watu watashushwa daraja. Kama mnaupenda mpira wa Tanzania, kwa nini msiruhusu busara ikatumika?
Kwa hili hatushushe tu. Kwa hili maana hatuwezi kuwa hivi kitonga kila siku. Yanga itasimama pale pale daima. Tuna umoja, tumeshikamana chini ya mwenyekiti wetu Engineer Hersi. Tuko vizuri sana.
Hamuogopi hata
Hatuogopi chochote. Sasa hatuogopi, tumeshaamua kama mbwai na iwe mbwai tu.
mkishindwa kasi itakuwaje?
Hatushindwi, Yanga ishindwe. Kaka vipi bwana, unakuwa wapi? Hatuwezi kushindwa, tumeamua la kwetu. Wametuonea, wametudhihaki, wametudhalilisha Yanga. Leo hii mwenyekiti wa TFF anasema kwamba kaisaidia Yanga. Yanga tulisaidia wenyewe. Tuna kadi zetu za wanachama, tunalipa ada zetu. Tuko vizuri, Yanga haijatetereka, tunasajili vizuri, vyombo kila siku vinaingia vya maana hapa. Utasema tunasaidia na TFF? Hapana. Yanga inajisaidia yenyewe kupitia wanachama wake. Kwa sababu tunalipa ada kwa kila mwaka na kila mwanachama anafanya anachokitaka yeye.
Wala mimi nikushukuru mama.
Asante sana.